Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu qaidil ghurril muhajjalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fausikum ikhwani wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, man iqtata haqqa mri'in muslimin biyamini, yoyote yule ambaye, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote yule ambaye ataimega mali ya Muislamu kwa mkono wake wa kulia, au atakaimega mali ya Muislamu kwa viapo vya haramu akamdhulumu Muislamu, faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa aujaba Allahu alayhi an-nar. Huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo kuingia kabisa, Allah tuhifadhi, bali amemwajibishia lazima aingie motoni, Allah tuhifadhi. Hadithi sahihi muttafaqun alayhi. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, wa in kana shay'an yasira, hata kama aliyemdhulumu mwenziwe kamdhulumu kitu kidogo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau udan min arak, hata kama alimdhulumu udan min arak, kikocha cha miswaki, kakata mtu miswaki yake katengeneza ili akauze apate chochote. Zamani wakifanya sana hivyo, hata wauza madafu wakitengeneza miswaki kwa kupitia kole, mkono wa kole la dafu, anachonga uzuri kabisa, anatoa mswaki mzuri kabisa, anachonga wenyewe miwili mitatu minne, anapata, anaikusanya, akenda pahali popote anauza, anatarazak. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walau udan min arak. Wanazuoni wengine wakasema udan ni mswaki mmoja, iwe itakavyokuwa. Hii ni hatari. Usidharau dhulma utakayomdhulumu mtu, hata kama itakuwa ni ndogo kiasi gani, inaweza ikakuangamiza. Inaweza ikakuangamiza neno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rubba kalimatin, inawezekana mwanadamu akatamka neno min sakhatillah, hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno ambalo linamghadhabisha Allah subhanahu wa ta'ala, yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifa, ikawa ndiyo sababu ya kudidimia katika ardhi na kuporomoka ndani ya moto, sio katika ardhi, ndani ya moto wa jahannam 70 kharifa. Anaporomoka hajafika chini, miongo 70 anaporomoka tu kama linavyoanguka jiwe. Allah atuhifadhi. Ndugu wa Kiislamu, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, tuiogope hiyo siku, siku ambayo tutarejeshwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo Allah jalla jalalu anatuambia katika surati Zukhruf kuanzia aya 67, al-akhillau yawmaidhin ba'duhum li ba'din adu, wale wote wenye kupendana hapa duniani kwa mapenzi ya kidunia yaliyokosa mielekeo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ba'duhum li ba'din adu, wote watakuwa ni maadui mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawatoweza kusaidiana, hawatoweza kufurahikia siku hiyo illa almuttaqin, illa wacha Mungu. Allah tujalie katika hao. Na wewe jitambue kabisa kuwa siku hiyo unaweza ukawa miongoni mwa walioangamia. Allah tuhifadhi. Pigania uingie kwenye kundi la wacha Mungu, utoke katika kundi la dhulma. Rejesha haki za watu kama umedhulumu. Tubia kwa Mwenyezi Mungu kama umefanya maasi. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe ni mcha Mungu wa kweli. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni msamaha Mola wenu. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard, Na pepo yenye upana sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wacha Mungu tu. Peponi haingii mwingine yote zaidi ya mcha Mungu. Uiddat lilmuttaqin, pepo wameandaliwa wacha Mungu. Ya Rabbi, tujalie katika hao. Ya ibadi, wacha hao wataambiwa kama inavyoeleza surati Zukhruf aya 68, ya ibadi la khawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun, enyi waja wangu, nyinyi hakuna hofu kwenu, wala msihuzunike kabisa, wala hamtokuwa na huzuni siku hiyo. Na ikiwa katika sakarati almaut, basi msihuzunike kwa yale ambayo mmeacha nyuma. Mfano wa aya Surat Fussilat aya 33, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Ikikujia wakati wa kutoka roho hapa duniani, malaika wanakuja kukubashiria. Allah atujalie miongoni mwa wenye kubashiriwa. Alla takhafu, msiogope, huku mnakoelekea kuna kheri inshallah kwa ajili. Wala tahzan, wala msihuzunike kuhuzunikia watoto wenu mlioacha nyuma, wake zenu na mali zenu, msihuzunikie, Allah atazihifadhi. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, chukueni bishara njema ya pepo ambayo mlikuwa mnaahidiwa. Kwa hiyo na hapa akaambiwa ya ibadi la khawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun, msiwe na hofu wala msihuzunike. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, hao ndio wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin, wamemwamini Mwenyezi Mungu, walikuwa wacha Mungu, wanyenyekevu wa kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina amanu biayatina, wameamini wanachoambiwa Uislamu na dini ya haki. Allah kaamrisha hichi, Allah kakataza hichi, wameamini kimaneno na kivitendo, kuanzia moyoni mpaka katika matendo yao wanaoishi wakati wote hapa duniani. Hao ni waja wema ambao siku ya Kiyama subhanahu wa ta'ala atawaambia na wataambiwa, udkhulul janna antum wa azwajukum tuhbarun, ingieni peponi. Allah atujalie katika hao. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, tuiogope hiyo siku. Kuiogopa ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaepuka makatazo yake, kuacha dhulma, kuacha maasi. Kuiogopa siku ya Kiyama ni kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuamrisha usali, unasali. Amekuamrisha utii wazee wako, unatii wazee wako. Amekuamrisha utende uadilifu kwa mkeo na kwa wanao, unatenda uadilifu kwa mkeo na kwa wanao. Amekuamrisha uwe ni jirani mwema baina yako na jirani mwenzio, unakuwa mwema na mwenye ihsan baina yako na jirani. Unatafuta elimu ya dini, unasoma, unaelimika na unafanyia kazi kile ulichoelimika. Kinyume cha hivyo, utakuwa miongoni mwa wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa usiwahuzunikie watu hao. Ya ayuha rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr min alladhina qalu amanna biafwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Ewe Mtume, usiwahuzunikie wale watu ambao wanakimbilia tabia za kikafiri, wanaukimbilia ukafiri, wanayaacha maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanakimbilia yale ambayo yanaridhisha nafsi zao na matamanio yao. Qalu amanna biafwahihim, ukiwauliza anakwambia mimi Muislamu, mimi nimeamini. Walam tu'min qulubuhum, lakini ndani ya moyo wake hajaamini. Anayeamini ndani ya moyo, alislam au aliman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu alamal, anayeamini ndani ya moyo matendo yake yanaonekana kuwa huyu kweli mwenye kuamini. Na sio maana yake mwanadamu atelezi, la, mwanadamu anaweza kuteleza. Hata ilivyotajwa sifa za wacha Mungu kuanzia kwenye aya 134 ya Surat Ali Imran, baada ile tuliosema uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarra wadh-dharra walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas.
Wacha Mungu ni wale ambao yunfikuna fi sarrai wadharra, wanatoa mali zao kwenye hali zote. Walkadhimina alghaidha, wanazuia hasira zao, si watu wa kukurupuka ovyo. Walafina anin nas, ni watu wasamehevu wa kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah anawapenda wenye kufanya ihsani kama hizo. Walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, ikitokezea wakatenda maovu machafu au wakadhulumu nafsi zao. Hii ni kuonesha kuwa hata huyo ambaye anakimbilia uchamungu kama binadamu anaweza akakosea, lakini sifa ya uchamungu dhakarullah, anamkumbuka Mola wake, anarudi kwa Mola wake. Wastaghfaru lidhunubihim, wanataka msamaha wa Mola wao kwa madhambi waliyotenda. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, yuko anayesamehe madhambi zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, lakini sifa yao kubwa miongoni mwa sifa zao hawang'ang'anii makosa walioyatenda au wanaoyatenda, na huku wanajua. Wakikumbushwa wanakumbuka, wakionywa wanaonyeka, wakirejeshwa kwenye haki wanarejea katika haki. Ndugu wa Kiislamu, turejee kwenye haki, turejee kwenye Uislamu wetu, turejee kwenye uchamungu wetu. Tujitahidi kujipinda katika kuwasaidia familia zetu na kuwarejesha kwenye msimamo uliokuwa wa kheri, kwenye tabia za Kiislamu zenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapenzi ya dunia na kupenda huu sasa ulioingia katika dunia pasi na kuchunga amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni hilaki tunaikimbilia, hali ya kuwa si wenyewe tunajiona. Mwanadamu akiacha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona bora aridhishe nafsi yake, Allah anasema araaita man ittakhadha ilahahu hawa, hujamuona yule ambaye aliyefanya Mungu wake ni matamanio yake. Na wako watu waliokuwa hivyo, Mungu wao ni matamanio yao, anachokitamani yeye anakifanya tu, hafanyi yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakimbilii msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Jalla Jalalu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, miongoni mwa wale ambao wenye kusikiliza maneno wakafuata yaliyokuwa mazuri yao ili waokoke na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, inna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum min bariyati jinnihi wa insihi faqala azza min qailin alim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذك مما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.